Kwa nini anamchukia Mchome?
Mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga tofauti yake ni kubwa sana. Kwa sababu watu wa Simba akiumwa kichwa anasema kichwa kinaniuma.
Sio jibu lake hilo.
Na nielewa? Na nijibu, ukiuliza kichwa mtu wa Simba anasema kwenye timu yake bana kinauma, anasema kinauma. Kwa hiyo watu wa Simba kuikosoa timu yao ni lazi. Ni kwamba ni sawa sawa kwamba Simba mmefanya kitu kibaya, mmefanyaje? Wapo wengi tu wanazungumzia kuhusu kuikosoa Simba, sisi tunaona ni pati ya mpira kwa sababu mawazo ya mpira yafanyaje? Hayafanani. Lakini tuwaulize ndugu zetu, kuna mtu mmoja katika Yanga ndio utaratibu wao, anaitwa Makame. Chama anachukua kuwa kiungo bora Tanzania, alimsifia kwamba hakuna katika Afrika Tanzania kama kiungo bora kama Chama.
Kama chama kweli.
Alifuatwa na viongozi wa Yanga kuanzia leo usikae kwenye jukwaa la Yanga wala usikae kwa na sisi, wewe sio mwenzetu. Je, kusifia mchezaji wa timu pinzani ni dhambi? Kwa Yanga ni kosa?
Hapo hajanijibu, bado hajanijibu swali
Hapa tulia, ngoja.
Kwa
lako. Kwa nini wanataka kumpiga Mchome?
Mchome katukana watu ambao tofauti, sio mambo ya mpira. Kagombana tu kwenye, ametukana miaka mingapi? Kapigwa na nani?
Huyo mwendazimu.
Sawa, Mchome kapigwa na nani? Mchome kafanya ugomvi binafsi wa kwake mwenyewe wa nje wa mpira, ndio maana watu wanataka kwenda kumpiga.
Toka kwa Mchome, toka kwa Mchome.
Unaelewa?
Huyo
Wako wengi tu wanazungumzia Simba, wako wengi.
Kwa nini wanamchukia Saidi?
Saidi mpaka leo ni mwanachama wa Simba na kwenda nyinyi mnamhoji mpirani wa Simba na kuwepo na kwa yupo.
Kwa nini mnamchukia?
alinyang'anywa kadi nani?
Anakuwepo.
Anafanya vurugu na nani?
Hamna.
Ndio Simba walivyo.
Alinyang'anywa kadi nani?
Na nani?
Kati ya huyo Dosa na wenzie alinyang'anywa kadi nani?
Na kufanyaje?
Kwa kwamba sio mwanachama.
Si umetangaza vyombo vya habari mmemfuta mpaka wanachama hapa.
Nyang'anywa kadi na kuuliza.
Wewe ushizi nini?
Wewe mwendazimu.
Kwa sababu yeye katangaza mbele ya vyombo vya habari Chama tumemfuta na hatumtaki katika hapa, kamsifia Mavambo. Si ndio?
Yeye amesema mwanachama wa
Akarusha kwenye vyombo vya habari. Chizi huyu anaanza kusahau anayosema, anaanza kusahau anayosema mwenyewe.
jibu swali, jibu swali, swali.
Si unaelewa? Brother, mwanachama, shabiki, mpenzi wa Simba na watu wa Yanga ni vitu viwili, mbingu na ardhi, hawafanani, kwa sababu watu wa Simba wanasema wanachokiona kwenye Simba yao tofauti na Yanga.
Hajanijibu Jafeti.
Lakini
Bado hajajibu swali huyu.
Jafeti, subiri kuambia kitu moja.
Naomba tumalize.
Wewe si mwandishi wa habari.
Jafeti, wewe mimi unanikata kuongea kwa sababu hawa hoja ya kuongea hawana, kwa sababu wao wanamchukia Mchome, sawa, wao wanamchukia Saidi.
kukata. Maana
Kwa sababu gani?
Sio kweli.
Huo unafiki, sawa.
Sio kweli.
Sasa ndani ya Yanga, sawa, ndani ya Yanga hakuna mnafiki anayekaribishwa. Si ushaelewa? Hawa ni sigara kali, huku unawashwa huku unawashwa.
Haji unamfanyaje?
Kwa ndani ya Yanga huwezi kumruhusu mtu sigara kali kuna huku.
Haji kacha asifie msemaji.
Haji nani ndani ya Yanga?
Ni mwanachama wa Yanga.
Mwanachama na shabiki kama mashabiki wengine.
Sasa mnamfanyaje?
Tumfanye nini?
Acha msifie Mavambo na kama cha mwambia injinia amlete, mnamfanyaje?
Na watu kwa ndio sasa tulimuongelea kama tunavyoongea. Na Haji tunaongea kama tunavyoongea.
Asipangie engineer.
Sawa. Haji
Mrudishe nafasi yake. Mrudishe.
Hersi hawezi kukaa kumsikiliza eti Haji Manara. Hersi hawezi kukaa kumsikiliza Dosa. Hana muda huo mchafu.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
kwa hiyo Dosa sio makamu mwenyekiti wa
Wa wapi?
Sio kweli.
station
Unajua Jafeti, naomba ni
Mimi sio kwa nini?
kwenye group lenu, yani kwenye group lenu la Yanga.
Mmemrudisha mkacha Chembela.
Kawaulize wanachama wa Yanga.
Mbe maiki Chembela ajibu hilo.
Kaulize wanachama wa Yanga.
Huyu ndo alifukuza mzee Kikuyu.
Sawa.
Alisema ni mzee, ajibu huyu.
Lakini
Babu.
Bana huyu amemrudisha Chembela, amemrudisha Dosa.
Jafeti, naomba
Kumrudisha kivipi? Tumfukuze hapa station sisi
Dosa, wewe unamuuliza yuko wapi? Kwani Dosa yupo station?
Yupo.
Kafukuzwa nani station?
Hajafukuzwa stesheni, ila wanachouliza nafasi yake
isipokuwa aliambiwaje? Aliambiwaje?
Nafasi gani?
Nasoro soge
kwenye group lenu.
Sasa wewe muulize mwenyewe.
Jafeti samahani
Yupo au hayupo?
Sasa muulize mwenyewe, yupo au hayupo muulize mwenyewe.
sana. Jafeti samahani sana. Kuna kitu nimekiona hapa alafu hakiko sawa. Unajua sisi watoto wadogo.
Yule wanamlisha.
Huyu anataka kutupigisha shoti. Nilikwambia Yanga tuko makini sana. Maswala hapa tunakaa tunazungumza watu, alafu vitu havina afya, inakuwa sio sawa. Hapa ndo tunamaliza hivi.
Hem, tumalizie huo mjadala.
Tunaongea football. Sasa masuala ya kutaja watu, umeona bwana, inakuwa sio sawa. Tuongee football kama maswala kuja kuniharibia kipindi changu hapa. Yaani kama mpango maalum. Sasa kama ametuma kuja kutupigisha shoti, Yanga sio watoto kama hivyo.
Hivi mna tabia za kupigishana shoti?
Idara ya usajili wa wachezaji inajulikana. Ukitoa rai yako, maoni yako sawa, lakini usilazimishe ukalazimisha kwamba mchezaji fulani lazima nani. Yanga tuko hivyo. Wewe sifia, toa rai yako basi, ishie hapo. Lakini usimsemee mtu maneno. Ndio mistake ambayo tulikuwa tunaizungumza hapa. Lakini kusifia hatujakataza, unaweza kusifia kati na kati. Sio unamaliza maneno. Yanga na Simba tuna utamaduni huo sisi. Ndio maana nimekupa mifano. Tafuta clip Kisugu anawasifia wachezaji wa Yanga, tafuta Kisugu clip anaisifia ubingwa wa Yanga. Sasa yote unaona anakataa.
Wanasifia viongozi.
Kwa nini Kisugu alikuwa anagombana na kina Miraji wakati Simba wenzao? Kwa sababu wale walikuwa kwa against naye, yeye namuuma. Sasa leo hii wanamuona huyu kapatia, uliyesifiwa unakuwa utafakari.
Wanakupigia makofi.
Hem, tumalize.
Mimi kumaliza kwangu, kama binadamu una akili timamu, ukimwona anaokukosoa ndo rafiki. Kama kila siku mtu anakusifia sio rafiki. Rafiki anakukosoa ndo rafiki. Kwa hiyo anaokukosoa wewe mwenyewe.
Kumbe Dosa anawakosoa ni rafiki au mimi sielewi?
Nisikilize nikusimulie. Ukimwona mtu anakukosoa ni rafiki.
Ambaye ndo Dosa.
Huyo akukosoa, yeye alisema Hersi halali, huwezi ukamwambia rais wa Yanga halali kwa sababu kwa mchezaji mdogo mwokota makopo.
Kwa ni kauli tu aliyoitumia, ila kukosoa kwake yupo sahihi.
Kauli gani? Hapo kakosoa akamwambia rais hajalala.
Hapo kamkashifu rais.
Hapo kamkasifu rais, kamwambia rais hajalala, kocha hajalala. Hapo umekashifu.
Hiyo kashfa hiyo.
Hapo hujakosoa.
Hiyo kashfa.
Kwa hiyo afanye nini ili Dosa aondokane na makando kando?
Sisi hatujaongea makando makando, sawa? Hii imeletwa imada. Kama inavyoletwa na watu ndio wanavyojibu.
Mmeileta wenyewe wenyewe. Yaani haya mmeibua
Kaileta nani?
Akaita Masatu bwana.
wenyewe.
Kaileta mtu wa Yanga, mbona kaanza kumuongelea Dosa hapo? Kuna mtu wa Yanga kamuongelea Dosa hapo?
MZEE Masatu
Masatu umetumwa bwana, tumeshakusikia.
Sasa alivyokuja maana katuuliza sisi.
Anakupiga.
Unapokuja kutuuliza na sisi ndivyo tunavyokujibu.
bana, mimi niwashukuru sana.
Asante.
Masatu Yanga ina watu timamu bwana.
Nani bwana Mavambo? Mavambo anang'ang'ania watu kweli.
Eti kiungo Yanga tuna
Alafu pili, kuna kitu kimoja. Ujue Yanga tofauti na timu zingine. Hili Jafeti kwanza ulijue. Yanga tofauti na timu zingine Tanzania. Yanga ina falsafa yake. Si ushaelewa? Yanga ina falsafa yake. Na Yanga ukishaonekana wewe sio wewe kigeugeu, ndani ya Yanga uhitajiki.
Sasa tusaidie. Juma kaongea, mimi nimeuliza anayemzungumzia ni Dosa au ni Manara?
Awe Dosa, awe Haji Manara, sijui awe nani, yaani hii haina haja sijui usome Cuba.
haihitaji dimbi.
Si ushaelewa? Yanga falsafa ya Yanga. Sawa, wewe uwezi ukamwambia eti rais akae Hersi amfikirie Mavambo. Si ushaelewa? Au sijui Gamondi hajalala, sijui amfikirie Mavambo. Wewe sio Yanga.
Wakati mwenyewe ashajibu.
Wewe mnafiki. Kwa hiyo ndani ya Yanga haruhusiwi mnafiki.
Jafet, samani.
Juma, kwa nini? Naomba niulize.
Naomba unipe dakika mbili kidogo hapa nitabanga. Kabla kuuliza nitabahari. Yaani kwa hekima na taazima naongea kwa moyo uliokuwa safi. Umeona bwana, sitaki unafiki. Hii message iende kwa watu wenye akili timamu na Dosa mwenyewe. Umeelewa bwana? Ukiwa na rafiki ambaye anakukosoa, huyo ndo rafiki. Na ukiwa na rafiki ambaye hakukosoi, unatakiwa mtazame kwa macho. Unamwona yule Miraji mara moja yule? Yule yeye alikuwa anaikosoa Simba, lakini kwa akina Kisugu alimwekea bifu yule. Kama unakumbuka. Kuna mzee Saidi hapa. Yeye uchambuzi wake akiongea watu wamewekea bifu, lakini leo hii nitafutie clip ya Kisugu anaisifia Yanga, clip ya Kisugu anaosifia wachezaji. Kwa nini anasimamia nani yake? Ndio Yanga na Simba tuko hivyo. Hatukatai kusifia au kukosoa, kupo, lakini kati na kati. Sasa leo hii wewe unaongea kitu, unamsifia opponent wako, unapanga kwenye kikosi chako, wanakupigia makofi. Unaona watu wazuri wa kushangilia, lakini huku unaharibu. Sio umeelewa? Kwa mara nyingi sisi, ngoja kwanza, mara nyingi sisi tunaozungumza kwa kukemea mambo, hatutaki ubaya. Mimi simwekee mtu bifu hapo. Sipendi kuwataja watu. Ile unapokosea nakwambia awe na Solo, awe Dosa, awe nani. Lakini angalia hawa watu wanakupigia makofi, je, wanakupigia kwa nia njema?
Watu aina gani kwanza?
Sio umeelewa? Kuliko huyo ambaye anakusema unaona kwamba huyo amena nani, hiyo sio sawa, sio sawa.
Ujue watu aina gani?
Sio umeelewa? Kwa hiyo hii kaza huyu Masatu katoka kule, katumia zaidi ya dakika 2 anamtaja mtu. Lakini sisi tumeongea kwa ubaya. Ndio maana nimekuambia engineer mwenyewe ashajibu. Hawezi kukosa usingizi kwa Yanga alikuwa na Ziki na Diarra.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.